Nyanyua mikono yako mbele, angalia juu, angalia juu, fungua macho kabisa, uangalie juu. Kuna kitu kitatoka juu, kitakuja ndani yako kwa kasi. Kikifika ndani yako, maana yake kile ulichofungiwa nacho ndo kimeondolewa, alafu mheshimiwa atakuja peke yake. Mimi nitaita tu. Nyanyuani mikono juu, tuite Roho wa Mungu arudishe vipaji vyao. Roho Mtakatifu, naomba sasa vipaji vyao ambavyo vinasumbuliwa kila wakati. Naona hapa hakuna mtu, alafu mama ataumia vibaya. Tembea basi mama, kama unatembea tembea nenda. Usirudi mwenyekiti, rudi mbele yako. Mtoe mtoto, kuna umeme huko na waya ziko na nini. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Angalia juu tu, angalia juu tu. Ndio. Hii shida hutapita tena. Haya magonjwa mimi siyapendi hata kidogo. Yanaenda na kujirudia, sipendi. Haya wawili hapa nawatamkia kupata mume. Sasa na mume wako yupo tayari, lakini ndivyo ilivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba upako ule wa mafuta sasa wa Roho Mtakatifu ushuke juu yao, wawe wazima kuanzia sasa, na nyota zilizoharibiwa sasa natamka hizo nyota zikapate kurejea sasa. Pokea nyota yako, pokea kabisa, ndio, pokea kabisa. Mungu akakusaidia. Nalenga hao wawili zaidi juu, ninyanyulie hao mabinti, nyanyua, leta mbele yangu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, ndio, nyanyua mikono tu. Unaweza kuniangalia, fungua macho yako, ndio. Niangalie, niangalie, usiache kuniangalia. Katika jina la Yesu Kristo, naondoa vitu ambavyo hakustahili kuwepo ndani yako. Sasa naweka vitu ambavyo vinastahili katika maisha yako. Nafungua miguu yako yote na pale pia nafungua. Katika jina la Yesu, pokeeni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ifanye kazi iliyokusudiwa. Hebu weka mkono hivi. Weka mkono wako, sogea mbele yangu kidogo. Na huyo mwingine aweke. Hii pesa unaenda unaitunza. Unaitunza mahali. Naomba imwagie hii pesa mafuta mama. Mwagie mafuta. Msaidie, unamwangalia usiniangalie mimi. Mwagie mama, weka chini. Zimwagie pesa na weka chini, mwagie. Ziloe kabisa. Weka huko. Baba, pesa yake iliyofunguliwa nimerejesha rasmi kuanzia sasa. Iliyofungwa nimeifungua kwenye hii mikono yako yote miwili. Kuanzia sasa pesa itakuja kwako. Ndio. Na wewe pia unateswa na pesa. Katika jina la Yesu Kristo natamka sasa nguvu ya Mungu ijae kwenye hiyo pesa, na ninakufungua kwenye hivyo vifungo vya ndugu, jamaa na marafiki katika jina la Yesu. Ndio. Hiyo pesa yako utamwambia asiitumie, akaweke kwenye mkoba wake. Alafu mwambieni pesa yake yote ambayo imepotea itakuja kwa njia ambayo yeye hajui. Kwa hiyo atashangaa tu kwamba mara nyingine kimetokea hiki, kimetokea hiki, zinavyoingia maana yake zinafidia, Mungu atakuwa anaweka kwenye zile nafasi ambapo zimepotelea. Si sawa?